Serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuwaunganisha watu wa mikoa ya kusini kupata huduma ya umeme kupitia gridi ya taifa. Na ili tuweze kujenga hiyo njia, njia itapita kwenye maeneo ambayo watu wanayamiliki, ambao wale watu ni pamoja na nyinyi. Serikali itatumia zaidi ya shilingi bilioni 5 na milioni 100 na kidogo kufidia watu wote ili muweze kupisha ujenzi uweze kuendelea. Kwa maana nyingine, tukiagana hapa, ukichukua cheki kama akaunti yako iko sawasawa, inatakiwa kesho uwe tayari unaweza kutumia hela zako. Tunawashukuru sana jamani.
Zoezi ndo linazinduliwa, ndio maana amekuja mkurugenzi mkuu ndugu yetu Lazaro Twange, mkurugenzi mkuu wa shirika la TANESCO kuanza zoezi hili. Kwa hiyo fedha awamu ya kwanza ambayo inatoka kwetu leo halmashauri ya Mtama kata ya Kiwalala milioni 253,831,201 kwa watu 78 au kaya 78 husika kati ya kaya zilizopo hapa kata ya Kiwalala. Ombi letu, tunaomba tutoe ushirikiano kwa TANESCO, tufuate miongozo yote itakayotolewa ambayo inatubidi tuifate ili kukamilisha mradi huu.
Cheki 78 zitatolewa. Baada ya hapo tutaendelea na hivi vijiji vingine viwili vilivyobaki. Kwa kimsingi kila mmoja atapata stahiki zake kulingana na vitabu vya fidia ambapo vimeidhinishwa na mthamini mkuu wa serikali.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.